Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa protocol imezingatiwa, kwa upendeleo mkubwa na kwa kibali chako, nilikuwa napitia ratiba, nimeona nimepewa dakika 10 na Mheshimiwa Rais kuongea dakika 10 kwa viongozi hawa, wengine wakiwa majenerali wastaafu, makatibu kuu wastaafu, unaweza ukajikuta umeongea mambo ambayo wakiangalia hawakumbuki kama walishawahi kukutana nayo. Lakini nikuombe kwa ridhaa yako angalau dakika mbili mbili nimkaribishe shehe wangu wa mkoa aweze kutupa dua, na baba askofu kanisa la KKKT pia aweze kutuombea, alafu nitabaki na dakika zangu 6 zinanitosha Mheshimiwa Rais kutoa salamu za mkoa. Shehe wangu wa mkoa, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina lako tukufu, ewe mwenye ufalme wa mbingu na ardhi, tunainua mioyo yetu na mikono kwako kwa huruma na ukarimu ulio nao kwetu. Tunakuomba uliweke jumuiko hili katika mbele ya macho yako ambayo hayapatwi ni usingizi wala kulala. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, niombeni nitawajibu. Na pia amesema Mtume Muhammad, rehema na amani zishuke juu yake, kwamba hakuna mja yoyote atakayeomba ila atajibiwa. Tunakuomba ewe Mola wetu uidumishe utulivu na amani uliotupa katika nchi yetu. Amani, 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 ewe Mola wetu, ndiyo msingi wa maendeleo tuliyoyapata katika taifa letu. Utulivu na amani ndiyo mwangaza wa mema na mazuri tunayoyatarajia kwa vizazi na vizazi vijavyo. Ewe Mola wetu, tunakuomba umpe afya njema rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, ili aiongoze serikali yake na tupate mafanikio na amani katika nchi yetu. Ewe Mola wetu wa haki, tunakuomba uwasaidie wasaidizi wake, uwape nguvu na maarifa, wasimamie majukumu yote waliokabidhiwa kwa ufanisi ulio mzuri na kwa ustawi wa nchi yetu. Ewe Mola wetu mtukufu, tunakuomba uvipe nguvu, hari na maarifa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, viilinde nchi yetu iwe mahali pa salama na amani kama tulivyo hivi sasa. Ewe Mungu tukubalie, amin.
Ninasimama hapa kwa niaba ya Askofu Godson Abel wa KKKT. Tuombe. Mungu wetu uliye mkuu, muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako wakati huu asubuhi hii ya leo tukiomba kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa tukiwa hai na pia neema yako ikitenda kazi katika nchi yetu ya Tanzania, tukiomba kwa ajili ya mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba umpe hekima, baraka na ulinzi katika kazi yake ya kila siku na pia maisha yake na familia yake.
Tunaomba pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wa taifa na pia viongozi wetu wa mkoa na pia viongozi wetu wa wilaya, na pia tunaomba kwa ajili ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia tukiombea kikao hiki, kikao kazi, ili Bwana ukaweze kukiongoza na pia umpe rais wetu nguvu na hekima katika kuongea na wananchi wake siku ya leo. Na pia tukiombea nchi yetu kwa amani iliyopo ikaweze kuendelea, na pia Bwana ukitupa hekima na busara na uvumilivu katika kuvumiliana na pia kutenda kazi katika kuheshimiana, kupendana na uvumilivu ambao Bwana unajenga taifa letu, na pia kudumisha heshima ya amani katika taifa letu kwa miaka zaidi ya 60. Tunashukuru kwamba Watanzania ni familia moja, na pia tunashukuru kwamba umetupa neema ya kutokuwa na ukabila katika nchi yetu. Tumekuwa na upendo, tumekuwa na amani, hatuinui sana makabila wala dini, lakini tunainua heshima, umoja na pia Tanzania yetu ambayo ni ya neema umetupa katika bara letu la Afrika, tukiombea dunia na amani katika dunia nzima. Tunasema asante kwa kikao cha leo, tukiamini kwamba utatubariki sisi sote na makusudio ya kikao hiki cha leo. Tunaomba katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi hiyo, na wakati watumishi wa Mungu wanaomba, sina uhakika lakini nikasikia rohoni ya kwamba zile dakika zilikuwa zake, basi zile 10 kumbe ziko pale pale.